Okay, mimi niko nashukuru sana, niko nyumbani. Yaani nikisema nyumbani ni ushago, mahali nimezaliwa. Mimi niliwaambia na bado nawaambia. Mimi kama Nuru Okanga, kijana mdogo ambaye anajaribu kujituma ili pia akue kama watu wengine wale wako na pesa. Najua pesa si rahisi kupata, lakini mpaka ujitume. Nataka kushukuru Mheshimiwa Dennis Waweru. Najua sometime mimi nikisema mnaanza kupiga kelele kelele. Nataka nishukuru Dennis Waweru ambaye pia ako kwa kinyang'anyiro ya governor ya Nairobi. Na kwa nini nataka nishukuru Dennis Waweru? Dennis Waweru amekuwa rafiki yangu wa karibu sana sana sana. Na hiyo kama kuna mwanasiasa ambaye amekuja kuwa rafiki yangu wa karibu sana ni Dennis Waweru. Dennis Waweru tumejuana na yeye miezi 2 haijaisha, lakini zile vitu anaendelea kunifanyia ni vitu kubwa. Na mimi nilisema hivi na bado nasema, kwa sababu hii kiti ya gavana ya Nairobi kuna watu watatu ambao wako kwa kinyang'anyiro. Kuna Dennis Waweru, kuna Babu Owino, kuna Tim Wanyonyi na kuna Sakaja sitting. But tukiangalia venye siasa ya Nairobi inaenda kuchezwa, Babu Owino ni kiongozi mzuri, ako na Wajaluo pale, tuko Waluhya pia wako pale. Tim Wanyonyi pia ni kiongozi, Wajaluo wako saidi yake na pia Waluhya wako saidi yake. Sasa Wakikuyu ndio wako Nairobi kwa kura mzuri 200 vote. Wakamba pia wako pale na 2027 imeshajulikana mbivu na mbichi. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye anakuwa flag bearer wa hiyo chama ambao watakuwa wameunda coalition. So Stephen Kalonzo Musyoka atakuja kuwa flag bearer pale, alafu Wakamba naye watapigia Dennis Waweru. Kwa sababu gani? Mount Kenya watakuwa wameback Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa utakuta Wakamba kwa sababu Dennis Waweru pia ni mtu wa kutoka Mount Kenya, Wakamba wote watamwagika kwa Dennis Waweru. Ukikuja Eugene Wamalwa atakuwa deputy president. Waluhya wote pia watamwagika kwa Dennis Waweru, kwa sababu hamwezi chagua huku pande hii governor, mnachagua Kalonzo akuwe president na mupatiane governor mwenye si wa chama yake. So mimi nika hapa kushukuru Dennis Waweru, naona amenibaia hata pikipiki. Sasa nikiwaambia mimi kama Nuru Okanga, nikiwaambia kitu kiongozi, mimi nazidi kuongea. Kiongozi ni yule kiongozi anakula na vijana. Ukishapata kitu kidogo, hakikisha pia kijana mwenye hana kitu na anajituma kama mimi, unamsaidia kitu kidogo. Sasa mimi niko hapa nyumbani, tuliongea na Dennis Waweru jana, akaniambia leo atafanya ile kitu, na before afanye ile kitu, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, unaona mashini, eh? Mashini. Mimi huku nyumbani sijakuwa na pikipiki. Sasa saa hii Waweru, hiyo ni Dennis Waweru, hiyo ni Dennis Waweru. Ameniambia kiongozi sasa, ambia kiongozi sasa atembee kwa mafuta, atembee kwa mafuta, Dennis Waweru. So mimi nataka kusema thank you very much, Dennis Waweru, governor wa 2027 Nairobi County. But nataka tu kushukuru yeye ang'ang'ane kuwa na hiyo moyo, kwa sababu si watu wote wako na hiyo roho. Thank you very much.